Shemeji.
Chikwende!
Wewe cheka tu, lazi ya baba umeiona?
Unasema
Lazi ya baba umeiona?
babako si ashafariki wewe?
Achana marehemu baba yangu.
Eh.
Nazungumzia lazi ya baba. Kagere amefuatwa na baba yake kamkataa. Huyo Feona nusu jana wamtoe jicho. Kacheza sekunde ngapi?
Yanga wana. Hebu nisikilize bwana, nataka niongee maneno ya maana.
Wajikeshe tu, lakini ukae ukijua Siveni kafukuzwa.
Wewe ukitaka kunipigiaga mimi simu waga unakunywa maziwa gani tofauti na sasi?
Siveni kocha wa Simba kafukuzwa. Yeye hamtaki Mkude, lakini viongozi wanamtaka Mkude, wamemtimua.
Umekunywa maziwa gani ndio umenipigia tofauti na maziwa safi na mazuri ya asasi?
Wewe zungumza tu kwa kujitoa ufahamu, lakini ukae ukijua refa wa jana pesa walizompa na malanzimeni wenzie wote wamejulikana kwamba FIFA wamejua kwamba wamepewa ongo.
Yanga mmetafuta maneno ili mradi tu mpate pa kutokea. Hakuna tofauti na mwanamke aliyopewa talaka afu bado anamtaka mume.
Sawa sawa, na yule jamaa mwenye paka anataka paka wake, mpeni paka wake.
Paka yupi?
Yule jamaa aliyoingia na paka yule.
Sasa nisikilize vizuri. Unanisikia vizuri eh?
Sikiza nakusikiza.
Tanzania kuna timu inaitwa Namungo na kuna timu inaitwa Simba, ndio ambayo inafanya sasa hivi mwakani katika nani timu nne ndio inabidi ziingie, sio mbili tena.
Ndio. Kwa hiyo kama zinaingia timu nne,
Sisi kama Simba kwa upendeleo, kiuzalendo, amani, mapenzi, tutawaingiza na nyie.
mnamuingiza nani?
Tunawaingiza.
Unamuingiza nani?
Sikia, katika jezi zenu za Yanga ubavu wa kushoto kuna ramani ile Afrika.
Inahusu nini hiyo ramani?
Niko nataka uje nayo tuangalie nchi gani tunacheza nayo kesho au kesho kutwa kabla ya kupanga makundi.
Menengeneka tu. Sisi wanapanga makundi Ijumaa.
Yaani kabla hajapanga makundi niko nataka hizo mfana zenu mlizochora ramani tuangalie tunacheza na nchi gani.
Kwa hiyo unachekelea kwenda kupigwa tano tano kule. Mtutie aibu.
Afu je, mama mkwe akanipigia simu ananiambia kila siku nabishana na shemeji yako. Shemeji yako kipindi cha utoto achai wenzio walimchukua yule, wamekaa naye wiki nzima, tumeenda kumpata kwenye mbuyu. Kwa hiyo zimetenguka, yule kipa katoka.